Yani fanya kama unajikuna. Sijui kuhusu Willy Paul na Diamond sana, ila Willy Paul nilivyomuona ni kama vile alikuwa na chuki na Diamond.
Yaani kwamba kuna kitu kimejificha hapa kinazunguka.
Mimi naamini Willy Paul amna Poze. Poze bwana atakuwa alikuwa ana chuki chuki fulani na Diamond.
Oh, Willy Paul ndo Poze kumbe.
Ndo nilisikia jana pale mashabiki wanaita Poze Poze na aliyechokonoa mitambo pale ni Rayvanny. Aliyechokonoa mitambo pale ni Vanny Boy. Kwa sababu wakati Willy Paul ana fight apande yeye kabla ya Diamond, Rayvanny alikuwa ana perform. Rayvanny wakati ana perform ikafika pointi akaimba mziki ambao kaimba na Willy Paul. Sasa kule there's a fighting kwamba Willy Paul anataka kupanda on stage. Vanny Boy naye katika kuimba akapiga lile ligoma ambalo kaimba na Willy Paul. Sasa wale wa Kenya ilivyofika ile party ya Willy Paul wanamtaka Willy Paul aje, na wakichungulia kule hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu Willy Paul kule ni kukutana na mabouncers na nini.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Willy Paul, ujue kuna wasanii wachache wa Kenya wanasumbuliwa na mafanikio ya wasanii wa Tanzania.
Ati?
Wachache, sio wote, wachache, unaona. Wanasumbuliwa na mafanikio ya wasanii wa Tanzania.
Wasanii wa Kenya, baadhi ya wasanii wa Kenya.
Baadhi, unaona. Nilisema Willy Paul ameingia kwenye huo upepo, pia kuna Otile Brown ameingia kwenye huo upepo, kuna Eric Omondi ana iko kitu iko kwamba Kenya kwanza, Kenya kwanza. Sasa inaonekana kama ni ubaguzi kwa ule upepo. Sasa sumu inaenda taratibu, inaenda mpaka kwa baadhi ya mashabiki wa Kenya, wanaanza kuona kwa kumbe Watanzania wakija huku wanajifanya wao ndio wao. Ndio unaona, ndo madhara kilichotokea juzi kule Kenya mpaka Diamond akasusia ile concert. Sababu ni hiyo tu kwamba ni kitu cha kutengenezwa. Willy Paul alitengeneza ule upepo ukawavaa mashabiki, mashabiki wakaona kama vile kwa hiyo huyu Diamond anajiona kwamba yeye ndio yeye, basi tunamtaka, ndio ikawa Poze Poze kwamba Diamond, na Diamond naye akaona ngoja niwanyoshe vya kuwanyosha nyinyi, akapenya pale na range yake. Ukishakuwa mwanamuziki mkubwa, unajua Diamond hii kitu haiepukiki, ni mwanamuziki mkubwa. Unapozungumzia East and Central Africa, yani Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mpaka Kongo Kinshasa. Diamond akienda kule, unajua hapa Bongo Diamond eti analindwa na mabaunsa wale, mabaunsa wake wale. Lakini akienda baadhi ya nchi Diamond huwa analindwa na majeshi yule. Unaona majeshi yameongozana hapa na Mtongani anamlinda nani? Mwanamuziki Diamond. Kwa yule ni mwanamuziki ambaye ana heshima kubwa sana. Haiwezekani Willy Paul eti aje pale na Diamond akapande pale abishane na Willy Paul. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unaona Diamond ametulia tu kwenye gari pale anaangalia, Willy Paul bwana kwa kweli alikuwa wa moto sana. Yeah.
Kwa hiyo Willy Paul aliamua kutafuta upepo ama alikuwa anatafuta haki yake pale kwamba haiwezekani Diamond awai jukwani apige show aondoke, halafu mimi Willy Paul nipande baada ya Diamond Platnumz kushuka.
Kwa jinsi Willy Paul alivyokuwa amewaka, yani ile hasira zake alivyokasirika, ni kama vile ilitoka kwenye yeye kutafuta hiyo haki yake, ama yeye ni wa kwanza kuperform kabla ya Diamond, ilienda kumfanya aonekane kama Willy Paul alikuwa na kitu binafsi. You understand? Yani unajua hasira zinakuwa kubwa mpaka unajiuliza kwamba jamani, yani mbona hivyo? Unaona? Yani Willy Paul alikuwa na hasira sana sana, unaona? Kitu ambacho unaona kwa Diamond, unaona? Alikuwa tu kakaa tu pale kwenye gari pale, anaangalia ile situation, unaona? Kwa ni hali ile ya kujihisi mimi naonekana mdogo, mimi naonekana sina kitu, mimi naonekana si lolote, ngoja hasa nionyeshe. Haiwezekani mwanamuziki ukapanda juu unasukumana na bouncers. Wewe you are musician, you are an artist, you have to be very special. You need people to stay there for you. Unahitaji watu wasimame pale kwa ajili yako. That's how Diamond ndo alivyofanya. Diamond kakaa kwenye gari, Sallam SK yuko pale anajaribu kuwaelewesha.
Sasa Willy Paul ndugu yetu amegeuka kama bouncer tena. Naona Willy Paul amepanda juu kule, yule mlinzi mmoja akamshusha na kakibao sijui nini. Yani kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Na kutokana na lile tukio kwa kweli jamani, nimejifunza kitu kwamba muziki sisi tunauchukulia hivi, ila kuna watu wako serious sana. Mtu akiona ile video Willy Paul alipopanda kule juu kule anagombana na bouncers wale na nini na walinzi pale, yani mtu akiona ile video anaona okay, kumbe watu wanaweza kuuana kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo Willy Paul kwa kweli alipaniki zaidi ya tukio lenyewe. Ni kama vile sijui kuhusu Willy Paul na Diamond sana, ila Willy Paul nilivyomuona ni kama vile alikuwa na chuki na Diamond.
Yaani kwamba kuna kitu kimejificha hapa kinazunguka.
Mimi naamini Willy Paul amna Poze bwana atakuwa alikuwa ana chuki chuki fulani na Diamond.
Oh, Willy Paul ndo Pozee kumbe.
Ndo nilisikia jana pale mashabiki wanaita Poze Poze na aliyechokonoa mitambo pale ni Rayvanny. Aliyechokonoa mitambo pale ni Vanny Boy. Kwa sababu wakati Willy Paul ana fight apande yeye kabla ya Diamond, Rayvanny alikuwa ana perform. Rayvanny wakati ana perform ikafika pointi akaimba mziki ambao kaimba na Willy Paul.
Okay.
Sasa kule there's a fighting kwamba Willy Paul anataka kupanda on stage. Vanny Boy naye katika kuimba akapiga lile ligoma ambalo kaimba na Willy Paul. Sasa wale wa Kenya ilivyofika ile party ya Willy Paul wanamtaka Willy Paul aje, na wakichungulia kule hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu Willy Paul kule ni kukutana na mabouncers na nini. Kwa hiyo sasa wakaona oho, kumbe mwenzetu kule wanamvuta vya kumvuta, ndo wakaanza kumwita. Unaona sasa alivyoitwa sasa Vanny Boy au vipi? Baba yake ni nani? Diamond. Sasa Vanny Boy atamwita Willy Paul aje on stage? Hawezi kumwita, itabidi Vanny Boy akacheza cheza na akili zao pale na nini, akawazuga kidogo. Vanny Boy akaona hey, sio tabu, akapenya. Sasa huku nyuma palichimbika kwa kweli. Yeah, man. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana, lakini kwa kweli Willy Paul hapana, alikuwa tu, nadhani Willy Paul bwana, sorry to say this, labda ataangalia interview Willy Paul atatujibu, ndugu yetu, vipi ulikuwa una beef kidogo na Diamond? Hatujui ya.
Niliona meneja Sallam SK ambaye ni international manager wa Diamond Platnumz alizungumza jana kwamba ni vyema wasanii tuwekeze bidii kwenye kazi, tuache mambo ya kutafuta fame.
Ndio, of course, unajua kazi yako hii kitu tunaita kiki, unaona ni kitu ambacho kitakubeba once in a lifetime, tunasema mara moja kwenye maisha, lakini kazi utakayoifanya itakuwepo hapa daima na daima na daima. Ndio unaona Diamond wakati anatoka kimuziki, Wema Sepetu alimpush Diamond kwenda juu. Kipindi kile Wema alikuwa yuko juu zaidi ya Diamond, na story ya Diamond kutoka na Wema ikawa ile story ikawa kubwa, na ukiangalia ile story unaona kabisa ilimbeba Diamond. Lakini kwa nini Diamond alistiki mpaka leo? Kwa sababu ya miziki yake. Okay, Diamond aliachana na Wema, lakini miziki aliyoimba wakati yuko na Wema mpaka leo inapendwa.
Mpaka leo.
Yes, kwa hiyo kitakacho kuwepo hapa ni kazi yako ulioifanya, lakini tukizungumza kuhusu vitu hivi vya kiki ni kitu cha mara moja. Yes. Yeah.
Sasa unatamani kumuona Diamond anazungumza nini? Lakini pia Willy Paul anazungumza nini? Kama kuna kitu ambacho kimejificha ndani yao, unatamani kumuona yupi anaongea?
Nafikiria kwamba nilisema hii niliojiwa jana kwenye chombo fulani, nikasema kwamba kwa lile tukio lilivyotokea na jinsi inavyozungumziwa inaonekana kama Diamond amesusia concert, ambapo hiyo inafanya hata mimi naona kama amesusia. Sawa, Diamond, wewe ni msanii mkubwa, una heshima kubwa, unakubalika, ila nikasema kama Diamond kweli amesusia ile concert, hapo Diamond amekosea. Hapo tuseme tu kweli, maana tusifiche. Amekosea kwa sababu Kuna mashabiki wengi pale walikuwa wanamtaka Diamond aperform, wamelipia hela au vipi, inabidi wale watu wanaupendwa na Diamond, kwa nini asuse, kwa nini aondoke? Kwa nikasema hapo Diamond amekosea. Lakini kumbe unakuta labda pale deep down ndani yao kwenye hayo mambo ya kuandaa na nini mpaka ule ugomvi unatokea, labda kulikuwa kuna mistreatment, labda kulikuwa kuna namna yoyote Diamond alikosewa, akasema no, hatufanyi kazi kwa mtindo huu, mimi ni mwanamuziki mkubwa, kwa hiyo siwezi kufanya kazi kwa mtindo huo. Jamani, tuamshe virago hapa, turudi hotelini, turudi Tanzania. Nachotamani ni kwamba Diamond a clear the hair, aweke sawa kwamba jamani, sikususia concert, kulikuwa kuna sababu A, B na C, ili iweke mambo sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana Diamond amesusia concert, vichwa vya habari vikubwa. Kumbe labda mwenzetu anao ukweli, lakini kwa hapa kama amesusia, wote tutakubaliana tu kwamba Diamond, wewe ni mwanamuziki mkubwa, dunia inakuheshimu, lakini kama umesusia ndugu yangu, hapo hapo umekosea. Yeah.
Sawa. Baba Levo alizungumza kwamba Willy Paul alikuwa anaogopa kwamba Diamond akipanda halafu akashuka wale mashabiki wote wanaondoka. Willy Paul ana perform na viti pale. Hamna watu tena.
Inawezekana pia na hiyo ikawa ilikuwa ni hofu yake yeye Willy Paul, kwa sababu unajua hii show inaeleweka.
Hofu hiyo.
Mwanamuziki mkubwa anapopanda yeye ndo anahitimisha shughuli. Sawa sana kwenye event unapoambiwa yuko Mama Samia, Mheshimiwa Rais, si ndio? Unapoambiwa kwamba yeye ni mgeni rasmi. Sasa wewe jifanye unavyojifanya, eti ujifanye kwamba Mama Samia ashafika, eti wewe uje baadaye. Wewe hapo uingie hapo. Ndio alomkuta Wema Sepetu hapo sijui Mlimani ya Harmonize. Kwa sababu Mama Samia ashaingia pale, Mheshimiwa Rais. Ina maana pale ulinzi ni mkubwa. Yaani fanya kama unajikuna. Wewe baadaye Wema Sepetu unakuja eti jioni eti uje pale uingie. Akaambiwa wewe hivi unatujua? Haya wewe kule. Kule gauni lako sawa, Wema kaja na wapambe, gauni limeshikwa na watu 25, lakini kaambiwa wewe kule. Itabidi ule uzinduzi ausikie kwa nje. Sasa maana yake ni kwamba mtu mkubwa anapokuwepo, unajua sometime kweli tunaweza tukamlaumu Willy Paul. Kumbe alikuwa naye anaona hebu niimbe kabla ya Diamond kwanza. Huyu Diamond huyu akitoka tu huyu hapa, ina maana nitabaki na watu wawili. Sasa mziki unajua hata kama umelipwa no, kuwaimbia watu wawili nayo haina vibe. Unaona? Kwa hiyo vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri huenda hiyo nayo ikawa ni majibu pia. Mwenzetu alikuwa na wasiwasi Willy Paul kwamba bwana Diamond lisije likamaliza show. Yeah.
Labda siku mwanamuziki Willy Paul akija TZ, unadhani mapokezi anaweza akawa ni hali gani?
Mapokezi yanaweza kuwa ni mabaya pia. Mabaya. Kwa kweli Willy Paul mapokezi atakuwa mabaya.
Kwa amejaribia.
Mabaya. Kwa sababu umeona hapa ninavyokuambia Diamond ni mwanamuziki mwenye nguvu kubwa sana. Yaani Diamond hata akifanya kitu ambacho cha kimiayusho, umenifahamu? Diamond amefanya kitu unaona kabisa huyu Diamond hapa leo ametuzingua sisi. Alafu sisi tuna mind. Yaani ana mashabiki ambao yani wenyewe hata azingue ni wetu. Unajua Diamond waga lina mashabiki wa hivyo kwamba hata azingue ni wetu, mtatuambia nini? Kwanza nyewe matimu Kiba nyinyi yanaingiza, unaingiza tu hata kama wewe sio mtu wa Kiba au mtu labda wa Konde Gang au mtu labda wa Ibra Gang huko, unapewa tu kwanza mtatuambia nini? Kwa hiyo Diamond ni kama unavyoona ushabiki wa mpira kati ya Simba na Yanga. Kuna mamtu ya Yanga yenyewe hata uyaambie nini, hata kama Yanga ni mbovu, ano nzima nzuri. Na Simba hivyo hivyo, timu ya Simba ina mashabiki wake ambao hamna, timu yetu nzuri. Kwa hiyo ndo Diamond ana mashabiki wa hivyo. Kwa sasa mwisho wa siku unaweza kusema kwamba Willy Paul ametengeneza watu wengi ambao wamemchukia tu. Ndio, yani mimi nakwambia, amini ninachokisema. Hata mimi kwenye hii interview hapa nikisema ni mchane kweli kwamba Diamond wewe hivi na hivi na hivi, hata kama ni kweli. Yani Diamond hata aje hata aje.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.